Hapa nchini imefikia kikomo hii leo katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Wanafunzi hao wamenufaika na masomo katika kozi zao maalum, lengo kuu likiwa kukuza hamu na bidii ya kutumia utafiti katika kuendeleza matibabu nchini na kuhamasisha sheria za afya nchini.
Mpango huo unaoitwa Happy Kenya ulikuwa na lengo la kufunza wanafunzi njia mbalimbali za utafiti, umefikia tamati leo, huku wanafunzi hao wakiombwa kujizamisha katika utafiti ili kupata suluhu ya magonjwa ibuka nchini.
It's a program that is involving undergraduate research training through supporting research through their elective period, and the program has a 1-week didactic training and a 6 to 10 week of project work within rural facilities, within rural settings.
Bara la Afrika lingali linavuta mkia katika shughuli za utafiti wa kiafya, ingawa magonjwa mengi ni magumu kutibu yanayoendelea kuzuka katika bara hili, kwa mfano janga la saratani lililogonga vichwa vya habari hivi karibuni.
Kenyatta University was glad to host this training and will continue to collaborate and offer you more facilities in future.
Hata hivyo, mafunzo ya HEPI yanaendelezwa miongoni mwa wataalamu ili kuimarisha hali na maarifa yao hasa wanapoendeleza kazi zao katika sekta ya afya. Aisha Ali amemiminia sifa sufufu kwa muungano huo kwani umewafaa sana katika mafunzo yatakayowasaidia kutekeleza utafiti.
Things this week. Especially what I really enjoyed was the ethical aspects of research. We're going to be dealing with human subjects, and we have to understand the human aspect of the research and not just the scientific aspect of it, which I feel as clinicians we tend to forget. And I also learned that there are different types of research, for instance, qualitative and quantitative. Before I came here, I only knew of quantitative, and so learning about qualitative was just very mind-blowing, and it just sounded like a very interesting thing.
Kwa upande wake, Kabuga Samuel, mwanagenzi wa JKUAT, pia ameshukuru waadhiri kwa kazi murwa na akawasihi wenzake kuiga mfano mwema ili kuleta mabadiliko katika sekta ya afya nchini kupitia utafiti. Hapa Kenya, magonjwa ibuka kama saratani na mengine huishia kuwaua watu wengi, na wengi wakielekea ughaibuni kutafuta matibabu ambayo ni ghali mno. Elias Ombogo, KUTV.